Kumetoka orodha ya wasanii ambao wanaongoza kuwa na watazamaji wengi katika mtandao wa Boomplay, ambako hii nayo imeweza kupostiwa na Charts Tanzania ambao wametuletea wasanii wa kike kwa upande wa wanawake, lakini na wasanii kwa upande wa wanaume. Msanii ambaye anashika nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya 10 na kuendelea, lakini wao wametoa tu kuanzia nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya 10 ambao wanaongoza kutoka kwa East Africa kwa ujumla, nikiwa namaanisha Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda pamoja na Burundi. Wasanii wote wamejumlishwa kwa pamoja wakaamua kuwekwa na kutengeneza nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya 10 katika wanawake na wanaume. Na mimi nitakusogezea kuanzia nafasi ya 10 mpaka nafasi ya kwanza, alafu tuangalie nani ameweza kushika nafasi ya kwanza, nani ameweza kushika nafasi ya pili, nani ameweza kushika nafasi ya 10, 9 na kuendelea. Lakini hii nitaanza na watazamaji amini wasanii kwa upande wa wanawake ambao wanaongoza kwa watazamaji wengi katika mtandao wa Boomplay ama streams katika mtandao wa Boomplay. Na msanii wa nambari 10 ametokea nchini Tanzania, na mzungumzia Nandy the Africa Princess, ambazo ameweza kufikisha streams milioni 57.8, na huyu ni msanii kutokea nchini Tanzania. Nambari 10 amefanya vizuri na mpaka sasa hivi ana kibao chake ambacho kinaendelea kufanya vizuri. Na msanii nambari 9 anaitwa Judikay kutoka nchini Nigeria. Ameweza kufikisha streams milioni 63.8 na anaendelea kufanya vizuri na amebaki kuwa msanii nambari 9. Na tukielekea moja kwa moja nambari 8 ni msanii kutokea pale pale nchini Nigeria, mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Gucci, ambaye ameweza kufikisha streams milioni 65.4. Na tunafahamu kwamba Gucci aliweza kuachia ngoma yake akiwa na Rayvanny ambayo imesumbua sana na mpaka sasa hivi bado inaendelea kusumbua katika mitandao ya kijamii. Na nambari 7 anafahamika kwa jina la Tope Alabi, ambaye huyu naye ametokea nchini Nigeria na ameweza kufikisha streams milioni 73.2 na anaendelea kushikilia nafasi ya 7. Tukija katika nafasi ya 6 anafahamika kwa jina la Adaehi, ambaye ameweza kufikisha streams milioni 76.2 na anaendelea kushikilia katika nafasi ya 6. Nafasi ya 5 mwanadada ambaye anafanya vizuri mpaka sasa hivi na alianzia kwenye kushirikishwa na Wizkid kwenye ngoma ya Essence, akaja kwa Diamond Platnumz, naye pia aliwahi kumshirikisha kwenye ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Shaku na ameendelea kufanya vizuri, na raundi hii ameweza kushika nambari 5 kwa kuweza kufikisha streams milioni 79.1 na huyu anafahamika kwa jina la Teni. Lakini nafasi ya 4 anafahamika kwa jina la Ayra Starr, ameweza kufikisha streams milioni 76, milioni 86.6, na hiyo ni nafasi ya 10 mpaka nafasi ya 4. Tunaona kwamba wa 10 alikuwa ni Nandy, wa 9 Judikay, na wa 8 alikuwa ni Gucci, wa 7 alikuwa ni Tope, wa 6 ni Ada, wa 5 ni Teni, wa 4 ni Ayra, na hao ni kuanzia nafasi ya 10 mpaka ya 4. Tukielekea katika tatu bora ambaye wamefanya vizuri na wameongoza kwa kuweza kufikisha streams milioni nyingi zaidi, lakini pia kuwa na watazamaji wengi. Wa nambari 10 ni Mercy Chinwo, huyu ni kutokea nchini Nigeria, ameweza kufikisha milioni 101.7, na huyu kama sikosei ni mwanamuziki wa gospel kutokea pale nchini Nigeria. Lakini nambari 2 kutokea nchini Tanzania, mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Zuchu kutokea katika rekodi lebo kubwa ya WCB, WC Nenga, mrembo huyu kutokea pale WCB, shemeji yetu ameweza kufikisha milioni 112.1, milioni 112.1, hizo ni streams ama watazamaji. Lakini nambari 1 ni mwanadada kutokea pale nchini Nigeria anafahamika kwa jina la Simi, ameweza kufikisha streams milioni 122.7, na hao Ndiyo tatu bora ambao wameweza kufanya vizuri. Watatu walikuwa ni Methi Chinho, huyu ni gospel milioni 111, wa pili ni Zuchu milioni 112, lakini wa kwanza ni Simi ambaye ameweza kushika nafasi ya kwanza kwa kufikisha streams milioni 122. Na huo ni wasanii wa kike wanaoongoza kuwa na streams wengi Boomplay East Africa kwa ujumla, na chati hiyo imeweza kutolewa na Charts Tanzania. Tukirudi katika tukielekea moja kwa moja kwa wanamuziki wanaoongoza kuwa na streams wengi Boomplay Afrika Mashariki, na hawa ni upande wa wanaume, na kuanzia wa kwanza mpaka nambari 10 wameweza kuorodheshwa hapa, na kila mtu ameweza kuorodheshwa na streams zake ambazo ameweza kupigiwa nazo mahesabu na kujumlishwa nazo zote kwa ujumla. Nambari 10 ameishika msanii kutoka nchini Nigeria, namzungumzia Davido. Davido ameweza kufikisha streams 185.2 milioni na ameweza kushikilia nafasi ya 10. Lakini nafasi ya 9 kutokea nchini Tanzania, huyu ni superstar kutokea nchini Tanzania, namzungumzia Diamond Platnumz kutokea katika rekodi lebo kubwa ya WCB, WC Nenga, ameweza kufikisha streams milioni 186.6. Nafasi ya 8 ni Olamide kutokea nchini Nigeria milioni 199.7. Bila kusahau nafasi ya 7 ni Ruger kutokea nchini Nigeria, ameweza kufikisha streams milioni 210. Nafasi ya 6 ni Asake, ameweza kufikisha milioni 236. Lakini nafasi ya 5 ni Joeboy, ameweza kufikisha milioni 296. Joeboy ni msanii ambaye anafanya vizuri sana hapa East Africa kwa ujumla, kama ngoma yake ya Alcohol imeweza kufanya vizuri sana na inaendelea kufanya vizuri, na namna ambavyo bunifu ameweza kuweka pale pengine na umechangia ngoma hile kuweza kuingiza streams wengi sana na kujumlisha na kumweka katika nafasi ya 5 ambayo ameweza kufikisha streams 279, 296 na pointi 2. Hizo ni milioni. Lakini nambari ya 4 ameweza kuishika Omah Lay kutokea nchini Nigeria, hapo hapo ameweza kufikisha streams milioni 318.5, milioni 318.5, ameweza kushikilia nafasi ya 4. Na hiyo ndio listi ya wasanii kutokea nafasi ya 10 hadi nafasi ya 4 ambao wameweza kufanya vizuri. Wa 10 ni Davido 185 milioni, wa 9 ni Diamond Platnumz milioni 186, wa 8 ni Olamide milioni 199, wa 7 ni Ruger milioni 210, wa 6 ni Asake milioni 236, wa 5 ni Joeboy milioni 298 na wa 4 ni Omah Lay kutokea nchini Nigeria, naye ameweza kufikisha milioni 318. Tukielekea katika listi ya tatu bora ambao wameweza kufanya vizuri katika mtandao wa Boomplay na kuweza kufikisha streams wengi zaidi, nafasi ya tatu imeweza kushikwa na Fireboy ambaye ameweza kufikisha milioni 370.4. Hizi ni milioni streams milioni 370.4. Lakini wa pili ni Kizz Daniel ambaye ameweza kufikisha milioni 400.1. Na namba 1 ambaye imeweza kufanya vizuri na anaendelea kufanya vizuri ni msanii kutokea pale nchini Nigeria anayefahamika kwa jina la Burna Boy ambaye mpaka kwa sasa hivi ameendelea kufanya vizuri na anaendelea kufanya vizuri na ameweza kuanzisha brand yake mpya ya kutokea na la zao la bangi. Ameweza kufikisha streams 558 milioni na huyo ndio msanii namba 1 kwa upande wa wanaume. Na streams hii imeweza kuchaguliwa kwa East Africa kwa ujumla, nikiwa namaanisha Kenya, Tanzania, Uganda pamoja na Rwanda na Burundi. Imeweza kuwatoa wasanii hawa kutokea nambari kwanza hadi namba 10, kutokea namba 10 hadi namba 1. Na kama nilivyokusogezea, wa kwanza kwa upande wa wanaume ameonekana kushika namba 1 Burna Boy kwa kufikisha streams 558 kutokea nchini Nigeria. Lakini kwa upande wa wanawake namba 1 ameweza kushika Simi kutokea pia nchini Nigeria. Na hii imeonekana kwamba kiasi gani wanamuziki kwa sasa hivi wameamua kuonyesha kwamba namna gani wana uwezo wa kufanya kitu na kitu kikawa kikubwa zaidi. Kwa namna hii tusubirie streams charts watakavyoweza kuachia Katika rekodi nyingine itakayofuata, alafu tuangalie nani ni nani, kila msanii ambaye ameweza kupata streams zake hizo, na naamini ama na imani kwamba atatamani kuweza kuwa nambari ya juu zaidi. Hivyo tusubirie chati nyingine itakayoweza kutoka ya muda mwingine, alafu tuangalie wa kwanza mpaka wa 10 chati ile na hii imeweza kubadilika vipi. Kikubwa ni kwamba usisahau kubonyeza neno subscribe lililoko chini ya video yako hii yenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notifications zetu na habari zetu mbalimbali. Lakini pia usisahau kulike na kucomment, hapo utakuwa umetisha kinoma noma. Tukielekea